Ehe, kakaji, sisi bwana tumefikisha ujumbe wa kuona kwamba kuna vitu vinaendelea, alafu sisi wote kama ndugu.
Kama alivyosema.
Lakini na Juma leo yuko hapa na tumemwambia, na wasikilizaji pia wanamwambia tumefikisha ujumbe.
Tumefikisha ujumbe.
Labda una kipi cha kumwambia kama anko, kama mdogo, kile ambacho wewe unacho. Unajua kulala na kinyongo, kukaa na kinyongo, kuwa na vinyongo sio kitu kizuri.
Dadangu Dida, kweli mimi sasa nianze kuzungumza mambo hayo kwenye redio na au kuzungumza na mtu si anaamua shekhe, unamzuia binadamu, unamwacha anafanya anavyojisikia, kwa sababu haina athari ya moja kwa moja. Mangapi tushasemwa kwa miaka mingapi, nini kimetupungukia? Unaacha wakati mwingine kusemwa hata kwa mabaya au inaleta baraka shekhe. Kwa hiyo mimi kwangu wala halisumbui wala si nisikie nijibu, kwa sababu ilikuja ishu ya yule kijana, ndio nikasema haya ni mambo yanatokea kila kicha, lakini sina niko sijai kuwa na kinyongo na binadamu yoyote. Mungu amenijalia sina kinyongo, wanaonijua vizuri wanafahamu. Ni kitu kinikwaza, nitakwambia kikishaishi, nikishakwambia huyo ndio lishaisha, sina kinyongo.
Sasa kwa sababu tumeongea naye na sasa hivi hamna mawasiliano na Kakiri hapa kwamba hamna mawasiliano tena vile kama zamani, na tukasema mbona mara nyingi tunakutana na kakaaji tunaongea kwenye shughuli mbalimbali pale kwa Simba. Sasa inakuwaje amuongei? Kwa hiyo sasa hivi kuna sintofahamu kati ya wewe na Juma. Tatizo hasa ni nini? Yaani hata ukiliweka wazi, kwa sababu yeye kashasema upande wake kwamba hana tatizo na wewe. Yeye labda kuposti vile siku ya wananchi kuhusiana na Ally Kamwe, kwa nini alikaa nje, kwa nini usiende kukaa wewe nje, ndio hicho anachokisema yeye. Kwa hiyo labda kuna
Mimi sidhani kama nina shida. Mimi naweza nikawaje na shida na mtu kama Juma kweli? Tunagombea nini? Wapi na wapi mpaka niwe na shida naye? Mimi sina shida yoyote, na bado kama anaendelea kuposti aseme, wala kwanza sioni. Bahati mbaya mimi sifungui, mimi Instagram naangalia yangu mwenyewe, nikiposti nitasoma pale comment mbili tatu za mwanzo, baadaye khalas. Yaani Instagram si ukiposti wala hainisumbui hata, kwa sababu sisomi, sioni. Yaani sio kwamba sisomi, hata sioni. Kwa hiyo mimi ukanisema kama mtu asiponitumia hata sijui kwamba kitu gani umesema. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaendelea, tuna maisha na staili zao, lakini mimi sijawahi kuwa na kinyongo, sio na yeye na binadamu yeyote, ndivyo nilivyojaliwa hivyo. Na nakwambia waulize watu wote wanaonijua vizuri, watakwambia Haji ndivyo alivyo.
Okay.
Mimi sio kikinyongo wala sina, nikishasema nimemaliza.
Okay.
Kama yeye anaona hajanikosea na yuko sahihi, basi.